Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ameagiza kusimamishwa kazi kwa watumishi watatu wa halmashauri ya Tarime na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Apol Castro na kuchunguzwa na TAKUKURU kutokana na matumizi yasiyoeleweka ya zaidi ya shilingi bilioni 15. Agizo la mkuu wa mkoa amelitoa wilayani Tarime baada ya kupokea taarifa ya kamati aliyounda kuchunguza matumizi ya fedha zilizotolewa na mgodi wa Acacia North Mara katika kipindi cha miaka 4 kuanzia 2015 hadi 2019.
Mkurugenzi mamlaka yake ya uteuzi ni waziri wa TAMISEMI, anayeshughulikia na masuala ya TAMISEMI, ndio mamlaka yake ya uteuzi. Mamlaka yake ya nidhamu ni katibu mkuu wa TAMISEMI. Kwa hiyo huyu bwana sisi tunamkabidhi TAKUKURU. TAKUKURU mkoa yuko wapi? Daniel, mtu wenu. Tuhuma zote hizi tumeshakupeni na taarifa mnayo. Nendeni mkamfuatilie anavyohusika, mtatoa mapendekezo kwenye mamlaka zake za uteuzi.
Kama yule ameharibu ofisi yake bado inaendelea. Unaposema kwamba tukitaka kufanya matumizi ya shilingi milioni 20 tukuandikie barua tuje tukuombe, hiyo ni irregularity kwa mujibu wa sheria za auditing, kwa sababu hao wanapokuja kukagua alafu wakakosa muhtasari wa chombo muhimu ambacho kinatakiwa kuidhinisha hayo mambo, hiyo inakuwa hoja ambayo haitakufa milele mpaka hicho kikao kitakapokuja kukaa. Ninawaambia, mimi nimesoma hayo mambo ya auditing, nimesoma accounting for lawyers wakati nasoma zamani. Kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa umeshafikia hiyo hatua, umepata kabisa mambo yanaonekana kabisa kuwa kuna mesi hapa, kuna mesi hapa, kuna mesi hapa. Turuhusu sisi madiwani tuendelee kufanya kazi kwa maelekezo yako, kwa utaratibu ambao uko monitored na serikali, na najua saizi uko makini na unafuatilia chini ya Mheshimiwa DC ambaye umemweka hapa. Rais alikuja na ukaja ukamtambulisha, na is very keen, he is an engineer, anajua utaratibu. Kuna mambo mengi huwa yanaendelea hapo, tunakuja tunalilia kwenye kikao sisi kama madiwani. Hayo yote uliyoyasema walishasema, yako written kwenye mihutasari ile, lakini ana enforce vipi hayo? Ndio sasa umetusaidia mtu ambaye anaweza akawa anatusaidia kazi na anaripoti kwako.